Kwa majina naitwa Bulenge Khan au wengi wananifahamu kwa jina la Tuntufye. Ni mmoja wa wanaharakati ambaye nasimamia haya mapinduzi ambayo tunaenda kuyafanya kuanzia sasa hivi. Watu wameamua kufanya mabadiliko ya kweli. Tumeona Yanga Taifa inafanya mabadiliko. Kwa hiyo hata sisi huku ili tuendane na kasi ya mabadiliko, tunatakiwa tuwe na uongozi ambao una mtazamo na unauelewa. Kwa hiyo kama unavyoona hawa ni watu ambao wamekataa, wamepinga utawala ambao ulikuwa unaendelea wa kibabe, wa kunyanyasana. Kwa hiyo sasa hivi tunaenda kuondoa uongozi ambao upo kwa ajili ya klabu ya Yanga, mashabiki waliopo katika mkoa wa Songwe. Kwa hiyo kama unavyoona hawa watu ni moja ya kundi ambao lilikuwa linataka kuwa huru na kufanya mambo yao kwa weledi, lakini pia tumeamua kampeni ya kuzuia kutumia pesa za watu kwa matumizi yako binafsi. Vitu vifuate utaratibu. Nadhani ndugu mwandishi wa habari umejionea ndani ya kikao watu wanavyo jazba wanaongea kwamba pesa imetolewa imepelekwa huku, kumbe pesa haijatolewa. Watu wametulia, wametumia pesa za wananchi, kitu ambacho kwa kweli sio kizuri, ndugu mwandishi wa habari. Lakini pia jambo kubwa katika yote ni mkakati ambao tumeuandaa siku ya leo kuelekea kwenye kikao kikuu, kwamba hatutaki na hatuna uongozi wowote mkoa wa Songwe. Kwa hiyo kama kuna kiongozi mkoa wa Songwe ajitambue sasa kwamba sisi rasmi hatumtambui kama kiongozi. Tumetengeneza uongozi mpya wa kimapinduzi, uongozi wenye mtazamo, uongozi wenye uelewa wa hali ya juu, sio uongozi ambao haufuati katiba. Miaka mitatu hatuna katiba, miaka mitatu hatuna akaunti, miaka mitatu hatuna hata bango lile la kutambulisha kwamba hiki ni kikundi fulani, hatuna. Tunashindwa kusafirisha wanachama kwenda taifa kuangalia mechi, tunashindwa kusimamia mikakati ya pesa. Mtu anachukua pesa anasema nipe 200,000, ninakwenda kuitumia nitairudisha tena. Kwa hiyo hilo ni tatizo, lakini pia tumeamua namna gani ya kulishughulikia. Na ndugu mwandishi wa habari, leo limefikia ukomo na limeshatibiwa kabisa. Asante sana.
Naitwa Frank Ngonye, mimi ni mwanachama wa Yanga kutoka tawi la Mlowo. Tulikuwa na kikao chetu cha leo ilikuwa ni maadhimio ya kutokuridhika na uongozi wa matawi ya Yanga mkoa wa Songwe. Kuna baadhi ya viongozi ambao hawako, yaani sio viongozi tuseme, kwa sababu yani hawafanyi kile ambacho wanachama wao wanakitaka. Tumejaribu kufanya vitu vingi sana kwa viongozi wetu, tumewaomba vitu vingi sana lakini hawakutaka kutufanyia vitu vyao. Baadhi ya vikao tumeomba vikao vya mapato na matumizi hawataki. Kwa hiyo leo tulikuwa na kikao kidogo ambacho kilikuwa kina maadhimio ya kufanya kikao kikubwa kwa ajili ya kupata taarifa za wanayanga mkoa wa Songwe.
Kwa majina naitwa Alphonse Zanyanga, ni katibu wa Yanga mkoa wa Songwe, ambaye kinamna nyingine naweza nikasema labda ni former katibu, kwa sababu mpaka tulipofikia hapa uongozi wetu kuna mambo ambayo hayaendi sawa. Tumekuwa na tuhuma nyingi tukituhumiwa na wananchi, sisi kama viongozi, hususan kupotewa kwa fedha na hasa akituhumiwa sana mwenyekiti. Kwa hiyo leo ilikuwa ni baadhi ya wanachama ambao tupo Yanga mkoa wa Songwe kuweza kujadili mawili matatu, hasa kuona namna gani wanachama wanaweza wakapata haki ya kupewa mkutano wa kusomewa mapato na matumizi, kitu ambacho sisi wana viongozi tumekuwa tukidelay mara nyingi tukiombwa, lakini tumeshindwa kutimiza hilo. Sasa tumejadili kwa kina, lengo kutengeneza Yanga yetu ya Songwe na kuweza kuona hapa tulipotoka kwenda mbele, hasa kama wananchi wanavyodai kuhusiana na kikao cha mapato na matumizi. Ni maazimio moja ya maazimio ambayo wanachama wamefikia, endapo sisi uongozi ukishindwa kuitisha kikao cha wanachama wote na kusomewa mapato na matumizi, basi wanachama wamefikia maamuzi kwamba uongozi wetu tupelekwe TAKUKURU, na mimi kama katibu nitakuwa tayari kuwajibika kwa hilo, kwa sababu tupo kwenye uongozi na malalamiko ni ya kwetu, na tuna haki ya kufanya hivyo, ya kuwasomea wananchi mapato na matumizi. Sasa kama wanatafuta haki vyovyote wanavyoweza, tutakuwa tayari kuwa wawajibikaji. Kwa hiyo ni hivyo, ndugu mwandishi.
Jina naitwa Miriam Elliot natokea Tunduma. Tumekuja hapa kwenye kikao hiki kulingana na matatizo yaliyopo katika grupu letu la Yanga. Mbaya zaidi tumeenda na mwenyekiti, imefika hatua tukawa hatuna imani naye. Kwa hiyo tumeletana hapa kwanza kujengana upya na tujue pesa zilizopotea ziko wapi na tutazipata vipi. Kibidi itabidi tufike kote huko kwa sababu tumeomba kikao ili tuwekane sawa, imeshindikana. Kwa hiyo mwisho wa siku tutafika kwenye vyombo vya sheria vitusaidie.